YouTube kuangalia hii nyimbo ya Seduce Me. Nikakuta kuna lyrics zingine zimeandika zimeupotosha watu, yani wengine wasema you are too smart dada. Lakini you guys mko smart sana. Hivyo ndio mnatakiwa muwe yani lazima muwe smart. Yeah. Okay. Yani inamaanisha smart. Yani mwanamke unakuwaje smart? Kwanza kabisa unatakiwa kumsoma yule mtu ambaye anahisi anataka kuja kwa ajili ya kitu fulani.
Kiba, Kiba.
Tunajua sisi wanaume.
Kiba, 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 Kiba. Kiba, Kiba, Kiba. Ukifika ugenini kuna wenyeji baba.
Wapi?
Sawa sawa. Najua wengi, kila mmoja hapa ameniambia bwana, sasa Kiba akianza kuongea tutashindwa kumuuliza tunataka kumuuliza. Lakini kiukweli kuna mengi ya kukwambia, ila naamini usikukatishi.
Usinikatishe. Usinikatishe, acha nimalizie hiyo smart.
Sawa, mimi utaona na kupendelea. MC naomba endelee.
Okay. Yaani mtu ambaye smart anakuwa na maamuzi positive yote, yani maamuzi ambayo sahihi kutoka kwenye kichwa chake. Hawezi kumsikiza yani mtu akamvuruga akili yake, kwa sababu ukiwepo shuleni lazima uzingatie shuleni. Na wengi wao wameshasikia story kwamba wanaume wana disconnect sana wanawake muda mwingine katika masomo. So you have to be smart. Are you people? You are too smart, dada. Too smart, dada. Ah, dada. Don't do like that. I'm too smart, dada. Are you smart? Are you smart? Ah, mimi nasubiria maswali sasa.
Mwanafunzi mwenye swali kwa Ali Kiba.
Pia swali langu linaenda kama ifuatavyo: ni kitu gani kimekuvutia sana kwenye hii kampeni ya KIPEPEO na yupi ni kipepeo wako bora kabisa?
Yaani ile bunge la swali, alafu swali zuri sana.
Alafu
Kwanza kabisa nimeipokea zawadi yenu, nimeipenda sana mimi kama msanii.
sijamaliza na.
Kwanza kabisa kitu ambacho kilichonivutia kwanza, sisi wasanii kwanza, cha kwanza sisi wasanii kuungana pamoja na kuja kuwaona nyinyi. Kwa sisi hapa tuliokuwepo hapa, nakumbuka kwamba hivi vitu tayari tushapitia. Nadhani mara ya kwanza nafanya hii campaign nilisemaga kwamba najiona, japokuwa mimi si kipepeo lakini naona jinsi gani na ile feeling ya kuwa ndani ya shule na concentrate katika masomo na nini, afu vile vile nyinyi vile vile mmepata bahati ya kupata watu wa encourage katika maisha yenu ya baadaye, eh? Japokuwa sisi hapa hatukupata hiyo bahati kufanyia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenivutia kutoka kwa Clouds FM kuandaa hichi kitu na kutuita sisi wenyewe ambao tuko tayari kabisa katika hili swala na kusupport na kuwa encourage nyinyi, ni kitu kizuri sana kimenivutia. Ndio maana natamani niwepo na nina furaha kuwepo hapa siku zote, hata kama itakuwa inaendelea nitafanya siku zote tena.